Mzuri. Kwa sasa imefika wakati wa kukaa. Hata naomba Mungu, hata bunge by the way. Hii kitu haijapitishwa, imeruhusiwa tu ifanye kazi. Lakini naomba Mungu bunge nje. Hata hiyo koti sasa, kwa sababu njia ya kuchanua mjinga, Mr. Speaker, ni saa zingine apitie shida. Na ndio unasikia mzungu anasema innovation is the mother, uchungu, hali ngumu ndio inafundisha nini? Sasa hata naomba judiciary, hata hakuna haja ya kupinga hii kitu bwana, because utapinga mimi Ruto vile mimi namjua, kama utaangusha mtaonana naye baadaye kando. Wewe ofisa wa judiciary, hapana beba msalaba ya Kenya, wacha Wakenya wabebe msalaba yao. Waliamua, wacha wabebe. Tunataka kupembelezana nini bwana? Tuko ready. Na niliwaambia hapa siku kabla hata tujapiga kura, nikawaambia ikifika mahali President Ruto anaapishwa, mimi yangu nitakuwa ready, nimenyonga. Because I know. Leo mtu anakuita mama mboga, ati hustler, ati sijui nini na kuangalia wewe, lakini leo ameingia amekuwa sasa wewe my friend, hata hakutambui tena. Anatambua ushuru ile unapaswa kutoa. Si wewe anatambua tena. Yenyewe hakuna. Tumeambiwa vitu mingi hapa, Wajackoyah amechambua mambo mingi. Kusema tu kweli, wacha niwaambie Kenya, if there is a time that we are going to face a serious trouble ambayo mtaona vitu hamjawahi ona. Eh? Vitu hamjawahi ona. Juzi hapa tulikuwa tunasema saa hii serikali inapambana na kitu inaitwa mental health conditions ambao Wakenya wanapitia. And you can imagine hii kitu imeanza kupambanwa nayo tangu wakati wa Kibaki. Now statistics zimepanda kiwango ambacho wakati Uhuru alikuwa anatokea inakuwa ni kama national crisis. Mr. Speaker, ni kama national crisis mambo ya mental health. Vijana wengi hapa saa hizi kama mlikuwa mnasema mnajenga Mathare ya kurehabilitate vijana, muongeze mijengo because wengi sasa hataki kukumbana na hii kitu live on, afadhali afanye nini kichwa, aende akule vitu zake, hata alale kama ni kwa mtaro ajielewi. Ye bora siku imepi, because he doesn't want to think about what is going to happen. And by the way, it is so painful. It's going to be painful, I'm telling you. It's going to be painful wakati watoto utakuwa unaingia kwa nyumba unaangalia mtoto analia na una njia ya kumfanyia. It will be painful. Na mwenye alikuwa anasema sufuria isaidii wakati huo ndiye atakuwa anafikiria mara tano. Hata kama kichwa inataka kupasuka ipasu. Sasa hiyo ndiye atakuwa anajua tulikuwa hatukuwa wajinga tukibeba sufuria kwa kichwa. Mwenye alikuwa anasema njia ya kupunguza unga si kubeba sufuria kwa kichwa, hiyo siku watoto wako ndio utaenda kuambia hivyo, si sisi, kwa sababu watakuwa wanakulilia kwa nyumba na una la kuambia. Bibi yako wakati atakwambia wekelea pesa hapa, mimi sitaki kujua, na shangaa utamwambia nini? You contributed to your own downfall and the downfall of your children and your women, and now you are going to pay for it. And if you want us to soothe you now, hatuna hiyo time ya kukusoothe. Au kutusoothe. Wakati tulikuwa tunapigwa marisasi kwa barabara mlisema aje au ni wajinga? By the way, kuna watu walikuwa wana celebrate. Imagine tunafika level sisi raia wa kawaida tuna celebrate mwenzetu ameuawa na anatetea kitu ya haki. Na unakuta tu ati kwa sababu mtu anasema mimi na side ya serikali, ametetea na anasema huyu alipaswa kufa. We are a country of people who doesn't understand what they want. And I'm going to repeat this. Wacha hata kulaumu Ruto. Wacha kulaumu Ruto, ndugu yangu. Ruto hana makosa. Ruto alikuja akadanganya watu akapigiwa kura. Kama vile mtu anakujaga anadanganya msichana, ashaweka ya kwanza, ya pili anamwambia ile ile vile alikuwa anakuja tu analalamika tu akifura kidogo unamrushia ngiri moja. Sasa hii akifura ni ngumi. Hivyo ndio mnafanywa na Ruto saa hizi. Nakuja kufuria nani? Hata wewe amuka uende ukatafute. Hivyo ndio mnafanyiwa saa hizi. Ruto hata he doesn't care about you. Already mlishaingia box, ako State House my friend. So kama mnatarajia kuja kukubembeleza tena, hiyo time ilipita. Hiyo time ilipita. Kama mnataka kujisaidia.